Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Naomba nikukumbusha kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia tafadhali bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Ebana, kiukweli bado tupo katika hali ya majonzi. Na leo ni siku ambayo naweza nikasema ni siku ambayo ilikuwa ngumu sana kuamini kwamba kweli jamani, baba yetu ndo anakwenda kupumzika katika nyumba yake milele. Wengi tulikuwa tuna majonzi makubwa sana, lakini kikubwa tu nazidi kuwasihi Watanzania wenzangu tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Dr. John Joseph Pombe Magufuli aweze kuwa salama huko aliko. Sasa kuna ishu kubwa sana ambayo imeweza kuhappen leo huko Chato mara tu baada ya baadhi ya wasanii kuweza kuonekana tofauti. Sasa nina msanii hapa ambaye anafahamika kwa jina la Wema Sepetu. Wema Sepenga bwana kaweza kuzua jambo zito kinamanoma. Sasa ili kuweza kujua ni jambo gani na kwa nini aliweza kufanya hivyo na ilikuwaje mwisho wake na kipi ambacho alikutana nacho au matokeo yake ni yepi, tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Lakini tafadhali nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia tafadhali bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kinomanoma. Kule Instagram new account tunapatikana ukisearch tu KingPo_TV, lakini Facebook ukiandika tu King Po unatupata vilivyo kabisa. Kwa huko kote katika upande wa Facebook add friend, lakini pia katika upande wa Instagram just for us, imradi tu uweze kupata updates mbalimbali. Lakini kama una lolote usisite kututumia ujumbe wa maandishi, nasi tutasoma na kuweza kukujibu kwa muda ambao wewe utahitaji kujibiwa, yani haraka zaidi. Ebana, ni jambo ambalo naweza nikasema tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuweze kuzidi kuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa amani ya kweli katika nchi yetu, mara baada ya kuweza kuondokewa na kiongozi bora kabisa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na leo ndiye siku ya kipekee ambayo iliweza kuhappen huko Chato mara baada ya kuweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Sasa kuna muda ambao wasanii waliweza kwanza waliweza kutengewa sehemu maalum kabisa ya kuweza kukaa kwa heshima, lakini pia kuna muda ambao ulipangwa kwamba huu muda wasanii ama watu ambao husika waweze kufika maeneo yao katika muda ambao umepangwa au ulipangwa. Sasa baada ya kuweza kuingia watu wote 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 kabisa, wasanii wote wakiwa wameketi na katikati ya ibada, yani ibada imenoga kweli kweli. Askofu alikuwa yupo katika kipindi ambacho anazungumzia mambo fulani hivi. Kiukweli alikuwa amegusia vitu vingi sana. Sasa kama ambavyo unajua, mnapokuwa katika ibada hususan katika waumini wengi mnakuwa mpo katika mawazo ya kusikiliza kile ambacho mchungaji anakizungumzia. Sasa kwa muda ambao watu walikuwa serious in deeply, basi ndio huo huo muda ambao Wema Sepetu aliweza kuutumia kuweza kuingia katika sehemu husika ambayo ilipangwa kwa ajili ya wasanii. Sasa hilo jambo bwana limeweza kuzua kizaazaa huko mitandaoni, gumzo ni kubwa kinomanoma. Unaambiwa bwana Wema Sepetu alikuwa anatafuta kiki, lakini baadhi ya wengine wamesema kwamba hapana, ni kawaida ya msanii sometimes kutojisikia aibu kwa sababu kama mambo ya kamera kayazoea. Sasa ile hatua ya kutoka nyuma mpaka kwenda mbele, sehemu ambayo au niseme kiasi kwamba watu walikuwa wapo attention sana kumwangalia, kwa sababu just imagine kwamba mmekaa wengi sana, halafu mtu anatoka from nowhere anapita katikati kuelekea mbele, alafu ukizingatiwa yeye ni mtu fulani hivi mkubwa, kwa hiyo kamera design kama zikawa attention sana kuweza kumwangalia Wema Sepetu. So just imagine kwamba wewe kitu gani ambacho kinakujia katika akili yako. That's why watu wengi wakasema bwana Wema Sepetu amefanya kitu kibaya, kwa nini asingekaa?
Nyuma kama alijua amechelewa, why asikae nyuma na kwa nini ang'ang'anie kwenda mbele? Kwa hiyo wengi wakawa wanasema kwamba Wema Sepetu ameweza kutafuta attention ya watu ili mradi watu wakae katika mkao fulani hivi wa kumzingatia. Haya mambo bwana yamejitokeza katika maeneo makubwa kubwa sana ambayo yasha kutokea matukio ambayo naweza kusema mfanano wa hili tukio la leo. Hapa nazungumzia msibani au misibani. Tumeweza kuona misiba kibao, wasanii wanatumia fursa fulani hivi kuweza kujitengenezea imagination fulani hivi, sijui kama unanielewa hivi. Kwa hiyo hilo jambo limeweza kuzua kizaazaa mitandaoni, watu wanamsema vibaya Wema Sepetu kwamba bwana, hapana, yeye lengo lake kubwa ni kuweza kutafuta attention. Kwa nini achelewe? Na kajua kachelewa, kwa nini asikae nyuma mpaka atafute siti za mbele? Kwa hiyo alichohitaji yeye ni kwamba kamera ziweze kumulika na the way ambavyo Wema Sepetu alijipanga, mavazi fulani hivi amazing kinoma noma, yani kimcheki Wema Sepetu na the way ambavyo ana attract, yani dada fulani hivi ambaye kiukweli anavutia mashallah. Kwa hiyo kwa vazi lake ambalo aliweza kuvaa kwa siku ya leo pia liliweza kuwafanya watu sasa hata mawazo kwama kidogo na kumzingatia. Anyway, mimi sitaki kuongea mengi sana, nataka pia wewe na mimi tuweze kujadiliana kupitia sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment hapo chini. Uniambie kwamba alichokifanya Wema Sepetu, wewe kwa upande wako unadhani imekaaje? Unadhani kwamba Wema Sepetu alikuwa anatafuta sehemu ya kujipatia kiki? Kwa nini achelewe? Lengo lilikuwa ni nini? Maana ukiangalia ule muda ambao Wema Sepetu alikuwa anapita ni muda ambao hata kama kuchelewa yeye kwake ilikuwa ni too much, kwa sababu hakuna msanii mwingine yote ambaye alijitokeza amechelewa zaidi yake. At least kama watu watatu, wanne, watano wameongozana au mmoja akafuatia kaenda mwingine kidogo, ingeleta picha fulani hivi kwamba huenda kuna sehemu fulani walikuwa wamejisahau, wamejiziuka. Sasa iweje Wema Sepetu na kipindi ambacho naweza nikasema maandalizi yanafanyika, basi muda ushatangazwa rasmi kabisa kwamba muda fulani lazima watu wote muwe sehemu fulani. Sasa lipi ambalo wewe unaliona kwa upande wa hii issue? Unadhani kwamba Wema Sepetu ameweza kufanya kiki ama kidogo alijisahau, kujiziuka, au sometimes huenda alienda maliwato kidogo kwa hiyo akachelewa huko? Kwa lolote lile, angusha comment zako na the way ambavyo unaiona hiyo image ama video ya Wema Sepetu akiwa anatembea, kwa upande wako wewe unapata picha gani kiuhalisia? Dondosha komenti zako hapo chini, lakini tafadhali sana bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia tafadhali bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kina manoma. Kule Instagram usisahau kutufollow bana, andika KingPo_TV utakuwa umetisha kinoma. Lakini pia kule Facebook andika tu King Po, utakuwa umetupata. Add friend faster, tutaweza kuconfirm your friend request bana. Bado kidogo tukufikia 5,000, alafu najua tena mambo ya Facebook wakifika 5,000 tena hapo inakuwa ni limitation, huwezi kutupata. Kwa hiyo why faster kabisa, ili mradi uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kinoma. Comment usisahau, like usisahau, kuturn on notification usisahau, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe usisahau. Lakini kitu gani kingine ambacho usisahau, basi wewe mwenyewe utaniambia kupitia hapo comment za kuhusiana na issue hapa ya Wema Sepetu bana. Hii ni King Po TV, the best quality.